Bana, karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Nimefurahi kwanza kwa wingi wenu, na hii ni ishara kwamba sasa kweli tunakwenda kwenye jambo la taifa, jambo ambalo kila mmoja anatakiwa play part yake, na sisi kama waandishi wa habari, hii ndio jukumu letu la kwanza, kuhakikisha tunauhabarisha umma kila ambacho kinaendelea kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kuhusu kuwa robo fainali sio story. Kila mtu ameshaona kwamba timu yetu ya taifa imeingia robo fainali, lakini story kubwa ambayo iliachwa pale katikati ni namna ambavyo tumequalify kwenda robo fainali. Sisi tumequalify bila kupoteza mchezo wowote ule, tumeingia hatua robo fainali, na mechi ya mwisho ambayo tumepata suluhu ni mechi ambayo Master Hemedi Morocco alitaka kuionyesha Afrika namna gani anaweza akarotate ile timu na bado timu ikabakia kuwa imara. Kila mtu ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki CHAN kapata muda wa kucheza. Hili si jambo jepesi kwenye mashindano serious kama haya, alafu mwalimu anatoa opportunity kwa vijana mbalimbali waweze kucheza, kutengeneza historia zao. Hili si jambo rahisi. Walimu wengine ambao ni wabinafsi wangefikiria CV zao, angepanga tu booster mwanzo mwisho na angesahau ndoto za vijana ambao wapo kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuweka rekodi zao. Master Hemedi Morocco ameonyesha kwamba yeye anaweza kulimudu, anajua timu yake na ameitengeneza. Sasa leo tupo kwa ajili ya jambo la robo fainali. Robo fainali. Na kwenye jambo hili linanihusu mimi, ndio maana niko hapa. Leo ndugu zangu waandishi wa habari, tupo kwenye jambo la robo fainali na linanihusu na ndio maana niko hapa. Lakini nikasema nisije mwenyewe, nije na support kidogo hapa ya kaka yetu Msigwa. Nikiwa na maswali nauliza hapa hapa tunapata majibu. Kwa sababu pia kuna maswali mengi nayapata bwana, inakuja kwaje na nini, tutaulizana hapa hapa tutapata majibu. Lakini pia tunaye dada yetu Neema hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nyuma hapa mnavyoona ni influencer wetu hapa wa Taifa Stars. Tunaye ndugu yetu hapa Meja, ndio anafanyishaga na Meja Kunta huyu. Nabii Meja. Haya, tunaye ndugu yetu Makame hapa. Na tunaye pia kaka yangu wa muda mrefu, kaka yangu wa zamani Kisugu. Watu hawajui huyu ni kaka yangu, amenilea Temeke huko. Nimekulia Temeke, Kisugu amenilea vizuri. Bahati mbaya tu tumepishana kwenye mambo mawili matatu, lakini ni kaka yangu kipenzi kabisa Kisugu. Nakutana naye asubuhi hapa, alikuwa na simanzi simanzi kidogo, nikamwambia hamna, ni mambo tu ya pre-season hayo, yasikujaze upepo, ni mambo tu ya kawaida hayo. Tupo kwenye jambo la robo finali, ndugu zangu waandishi wa habari.